Naam, mtazamaji wa WWK TV, kama unavyotazama hapa ni Dodoma, ni katika chuo cha Biblia cha hapa CBC kilichopo hapa Miyuji katika jiji hili la Dodoma, na nyuma yangu ni wanafunzi kutoka chuo cha uinjilisti Geti katika mkoa wa Lindi, na wao pia wamehudhuria katika kongamano hili la uinjilisti ambalo linafanyika katika jiji hili la Dodoma. Kama unavyotazama, wengine ni vijana wadogo tu, ni mabinti wadogo, lakini wameamua kujitolea kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sijui wewe unasubiri nini? Tunakwenda kuzungumza nao, watuambie nini hasa kimewasukuma kufanya kazi kuingia katika huduma hii ya uinjilisti, lakini nini ambacho pia wangependa kukushauri. Moja kwa moja tuwasikilize wakizungumza nao. Kama unavyotazama, wamejipanga vizuri hapo nyuma kwa ajili ya kuhamasisha wewe kuingia katika kumtumikia Mungu katika nafasi ya uinjilisti. Tuzungumze nao, watuambie ujio wao mahali hapa, lakini pia nini ushauri wao. Karibu tuwasikilize.
Majina naitwa Silas Julius Mshandete, ni mwinjilisti kutoka chuo cha wainjilisti Geti. Kwa hiyo unaotuona hapa ni wainjilisti kutoka chuo chetu cha wainjilisti ambacho ni cha TAG. Tuko hapa kwenye kongamano la wainjilisti kitaifa, tumekuja Dodoma kutoka Lindi. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka Lindi mpaka kuja huku Dodoma ni wakereketo wa injili haswa. Wewe ambaye unanitazama hali hapa, tunasema kwamba umekosa fursa kubwa sana ambayo ungekuwepo ungenolewa kwenye hili kongamano. Tumefundishwa vizuri sana na tuendelea kufundishwa vizuri sana. Pamoja na kwamba tuko chuoni, lakini tumeona ni vyema pia tuje kwenye hili kongamano. Lakini pia kama unavyoona hapa tuko nyuma ni wainjilisti, tuko wengi, wengine hawako mahali hapa. Tumenolewa na tunaendelea kunolewa. Kama una nafasi, upo katika mkoa huu wa Dodoma au karibu na Dodoma, karibu sana katika chuo cha CBC uje unolewe kwa siku hizi chache ambazo zimesalia. Mungu akubariki sana. Sisi wenyewe tunasema Mungu akubariki sana. Tena Mungu akubariki sana.
Pembeni yangu niko na mwinjilisti Paul Nyalusi kwenda kutuambia nini matarajio yake katika kongamano hili, lakini mara baada ya kongamano hili anatarajia nini kwenda kufanya huko katika jimbo la Mbeya Kati. Tunakwenda kuzungumza naye tuambie yale yote ambayo anatarajia, lakini pia ni mara yake ya ngapi kuhudhuria katika makongamano haya ya uinjilisti yanayofanyika hapa jijini Dodoma. Karibu sana, tumsikilize akizungumza na wewe.
Kwa majina kama ambavyo ameshakwambia, anaitwa Mchungaji Pascal Nyalusi kutoka jimbo la Mbeya Kati. Ni mwinjilisti wa taifa ambaye nimekuja pia kwenye kongamano hili la wainjilisti Tanzania. Kongamano au makongamano ya wainjilisti ni maalum sana kwa ajili ya kuwanoa, kuwahamasisha au kushirikishana pamoja namna ya utendaji wa kazi ya Mungu hasa kwa eneo la uinjilisti. Nami ni miongoni mwa wainjilisti wa taifa na tumekuwa na wainjilisti wengi hapa, na kongamano langu ni la mara nyingi, mara nyingi nimekuwepo kwa sababu nimekuwa mwinjilisti wa taifa kwa muda mrefu, lakini tunaweza tukajaribu kuona au tukaona kuna tofauti aidha ya mahudhurio yenyewe pia yamekuwa ni makubwa, msisimko mkubwa wa watu kuja na mafundisho ambayo yanatolewa na viongozi wetu yanaonyesha namna kazi itakavyokwenda kuendelea kufanyika, kila mmoja kwa kusudi la kuitimiza lile kusudi la Kristo la kuihubiri Injili. Na wana wainjilisti wengi wamehamasika na kila mmoja anaonyesha nia ya kwenda kufanya mageuzi makubwa katika huduma hii ya uinjilisti katika nchi yetu na hata nje ya nchi yetu. Mara nyingi watu wafananao wanasema ndege hawaruki pamoja wakiwa hawafanani. Tukiwa pamoja na tukafanya pamoja, tunaweza tukawa na matokeo mazuri zaidi ya kuweza kufanikisha kazi. Kwa hiyo ni waase tu wale ambao inawezekana kwa namna moja au nyingine umekosa kufika katika kongamano hili, wakati mwingine usipange kukosa. Hata hivyo, kutakuwa na makongamano ya majimbo ambayo yataendelea kuandaliwa hapo baadaye. Mwinjilisti yeyote unayenisikia wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, usiwe unapanga kukosa katika makongamano ya namna hii, kwa sababu yana mafundisho, yana maelekezo, yana ushirika yanayotufanya tuifanye kazi ya Mungu pamoja. Na TV ya WWK ni moja ya idara kongwe inayofanya vizuri katika kanisa letu la TAG chini ya mkurugenzi wake na viongozi wengine ambao wamekuwa wakifanya, na hii ni juhudi kubwa ambayo inaonyesha maendeleo makubwa. Niwapongeze na kwa kuwepo kwenu pia hapa, niwapongeze pia kwa ushirika huo, inaonyesha Tuna umoja unaofaa, umoja unaolinua jina la Kristo Yesu bila kujali wewe ni idara gani.
Naam, tunaendelea kuzungumza na wainjilisti kutoka maeneo mbalimbali ya taifa letu la Tanzania, kutoka kila mkoa hapa Tanzania, na tunakwenda sasa kuzungumza na mchungaji Tweve huyu kutoka katika jimbo la Njombe, na atatuambia yale ambayo anatarajia katika kongamano hili la uinjilisti linalofanyika katika jiji hili la Dodoma, ni eneo hili la Miyuji katika chuo cha Biblia cha CBC hapa jijini Dodoma. Tumsikie akizungumza na wewe.
Kwa mchungaji Sefania Tweve kutoka jimbo la Njombe. Kama ambavyo mwandishi wa habari anasema na kutuuliza kwamba nalionaje kongamano letu. Kifupi nataka niseme kwamba kongamano letu ni la baraka sana. Kichwa cha ujumbe wa nguvu ambacho kimeenea kongamano zima ni mwinjilisti kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Kimefanya ile jambo limefanya kila aliyeshiriki mahali hapa kuchangamuka, kufurahia na kukimbilia maombi hayo. Kwa hiyo nataka niwasihi wa Tanzania mnanisikiliza kwamba saa imefika sasa, bila Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda vita. Tunahitaji nguvu nyingi sana, na ndio maana imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo asiyeutafuta uso wa Bwana na kutaka nguvu za Bwana ataferi. Anayetaka nguvu za Bwana atafanikiwa sana. Kwa hiyo tuko hapa kusema mambo yameenda vizuri na Mungu ametusaidia, na tuna walimu mahiri sana, tumekuwa na kambi la baraka. Kwa hiyo wainjilisti mliyekosa ni kwa bahati mbaya sana, lakini kwa sababu tunakuja kwenye majimbo, basi haya tuliyopata tayaleta huko. Na watakia baraka za Bwana.